Hello, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni muda sasa Ummy alikuwa amenyamaza. Ummy Mwalimu, huyu waziri wa TAMISEMI. Hakuna jambo ambalo wengi tulilisikia kuhusiana na yeye, lakini kazi ilikuwa inaendelea. Sasa kaamua kutema cheche. Jambo zito ameamua kulifanya. Jambo usilolijua kuhusu Ummy ni kwamba so mtu wa tabasamu kama tulivyomzoea. Ni mwanamama anayechapa kazi sana, lakini katema cheche na kumsimamisha kazi, kasimamisha kazi mkurugenzi wa Gairo kwa tuhuma za wizi wa mabati. Yaani wizi wa mabati wamsababishia changamoto kubwa mkurugenzi. Ni aibu iliyo kubwa sana. Kaiba mabati ya nini? Ungana nami katika hii video. Ni habari ambayo of course ni exclusively kutoka Wizara ya Tawala, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI. Lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa habari mbalimbali kama hizi za taifa na kimataifa pia. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo, kisha gusa alama ya kengele itakayokufanya ku turn on notification kupata kila updates zinazoendelea ndani ya taifa lako. Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu kamsimamisha kazi aliyekuwa mkurugenzi wa Gairo kwa tuhuma za wizi wa mabati. Nikikusomea taarifa hiyo ambayo imeachiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Anwani na simu ya namba ni TAMISEMI huko Dodoma, simu zimewekwa hapo na barua pepe ikiwa ni ps@tamisemi.go.tz. Na upande wa pili ambako ndiko litakiwa kwenda ni mji wa serikali Mtumba, mtaa wa TAMISEMI, sanduku la posta 1923 Dodoma. Okay. Na kumbukumbu namba ya barua hii pia imeandikwa hapa. Nasema ni tuhuma za wizi wa mabati halmashauri ya Kilosa. Anasema itakumbukwa hivi karibuni iliripotiwa tukio la upotevu wa mabati katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Tuhuma hizo zilimhusisha Bwana Asajile Lucas Mwambambale ambaye hapo awali alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa kabla ya kuhamishiwa halmashauri ya Gairo. Tarehe 9 ya mwezi wa 9 2021, ofisi ya Rais TAMISEMI ilipokea taarifa ya maandishi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro ikibainisha kuwa kuna upotevu wa mabati 1172 uliotokea tarehe 17 Agasti mwaka 2021 kwenye bohari ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Aidha, taarifa hiyo imeweka wazi kuwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imefanikisha kupatikana kwa mabati hayo na yameshapelekwa kwenye maeneo husika na ujenzi wa madarasa unaendelea. Hali kadhalika, katibu tawala wa mkoa wa Morogoro alishamwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Kilosa kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi wanne waliokuwa chini yake waliohusika na upotevu huo. Kufuatia taarifa hiyo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amemsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Gairo Bwana Asajile Lucas Mwambambale ili kwenda kujibu tuhuma zinazomkabili katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa, na pia amemwagiza katibu mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kupeleka timu huru ya kuchunguza kwa kina suala la aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo. Aidha, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amewakumbusha watumishi wote wa serikali za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kufanya kazi kwa weledi, kwa uadilifu na makini katika utendaji wa kazi zao, hasa wanapokuwa wanatimiza majukumu yao kila siku.
Imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Imetolewa tarehe 10 mwezi wa 9 2021 na Bwana Ndegenjwa Hosea. Hii ni taarifa inayomuhusu aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Kilosa na kuhamishiwa huko katika halmashauri ya Gairo, kusimamishwa kazi kufuatia upotevu wa mabati yaliyokuwa yanatakiwa kwenda katika ujenzi wa shule fulani huko. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine si jema sana, hususan katika nchi yetu, nchi ambayo inaenda katika kasi zaidi ya utekelezaji wa miundombinu mbalimbali. Lakini pia ni jambo la kujiuliza na kujichunguza mara mbili mbili kwa watumishi wote wa umma ambao wanafanya kazi katika kuwatumikia wananchi. Ni jambo ambalo of course la kujichunguza sana. Unajua ni wengi sana wameshafanya vyeo walivyonavyo kuvitumia kama dhamana ya kutuadhibu wananchi, vyeo walivyonavyo kufanya kama ni chanzo cha kuwanyanyasa wananchi. Ni jambo ambalo si rafiki sana, si jambo la kulifurahia sana, ndugu mpenzi mtazamaji. Of course si jambo jema kuona unatumia kigezo ama nafasi ulionayo kuwaumiza wananchi. Unatumia nafasi ulionayo ya uongozi kuwatesa wananchi, kufanya ubadhilifu wa mali za wananchi. Ikumbukwe kwamba kipindi cha Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mungu ampumzishe mahali pema peponi, uzembe wa namna hii haukuwepo kabisa, na nashukuru Mungu kwa sababu hata awamu ya sita imeonyesha dhahiri kwamba haiko tayari kuvumilia uzembe wa namna hii. Maumivu kwa raia wa chini hawako tayari kuyavumilia hata kidogo. Ndugu mpenzi mtazamaji, najua umekutana na habari nyingi za namna hii. Nini maoni yako juu ya mwenendo wa viongozi wetu ambao wanapatikana katika jamii zetu? Nikusihi na nikuombe kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini kama bado hujasubscribe, na kugusa alama ya kengele itakayokujia ili ujiunge na ulimwengu mzima wa Hatua TV. Lakini usisahau maoni yako ni muhimu sana katika video zetu, hivyo acha maoni yako hapo nasi tutajibu kila comment utakayoiacha hewani. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hatua TV with you everywhere.